Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na winga nyota anayetokea katika nchi ya Ghana ambaye kwa upande mwingine kwa sasa ameweza kuingia katika headlines vya vyombo vya habari kuhusiana na sakata lake la kurejea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye mpaka sasa tunavyoongea amecheza soka la kulipwa katika nchi ya Tanzania kwa takribani misimu miwili na nusu. Bernard Morrison alipokuja katika nchi ya Tanzania katika msimu wa mwaka 2019 2020 alijiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa takribani nusu msimu, na mara baada ya kufanya vizuri klabu ya soka ya Simba ndipo ilipoinasa saini ya mchezaji huyu Bernard Morrison na kuitumikia Simba kwa misimu miwili, kwa sababu alisaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba misimu miwili, ambapo Bernard Morrison ameitumikia klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2020 2021 na sasa msimu wa mwaka 2021 2022. Lakini kutokana na vitendo vya utomvu wa nidhamu ambavyo Bernard Morrison aliweza kuvionyesha hapa, tukishuhudia ameweza kupigana na shabiki wa Yanga, bila kusahau Bernard Morrison alikuwa akitoroka usiku. Basi hii yote imechochewa na mara baada ya kupata mkataba mwingine na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Taarifa zinasema kwamba uongozi wa Simba ulikuwa umepanga kumwongezea kandarasi ya miaka miwili Bernard Morrison, lakini kwa sasa Bernard Morrison akifuata kuhusiana na swala la kusajiliwa na uongozi wa Simba, jibu analo hapa ni kwamba amepata timu Saudi Arabia, kwa hiyo anataka kwenda kutafuta challenge nyingine nje ya Tanzania. Hakika hili ndilo jibu ambalo viongozi wa Simba wanakutana nalo pale wanapokwenda kumfuata mchezaji Bernard Morrison wakitaka kumwongezea mkataba mpya. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Bernard Morrison anaipenda sana nchi ya Tanzania, anawapenda sana mashabiki wa Tanzania. Taarifa zilizopo ni kwamba tayari viongozi wa GSM wameweza kuinasa sahihi ya miaka miwili ya mchezaji Bernard Morrison kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine wanakuambia wenyewe wamelipa kisasi, kwa sababu ukiangalia Bernard Morrison ukiacha vibweka ambavyo anafanya nje ya uwanja, basi akiwa uwanjani ni mtu na nusu. Kupitia Haji Sunday Manara, afisa wa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ameweza kulithibitisha hili. Cha kwanza, kulikuwa na ugomvi wa chini chini kati ya Bernard Morrison na Haji Sunday Manara. Kwa mara ya kwanza Manara ameweza kumposti Bernard Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram akiliposti goli ambalo alilifunga msimu wa mwaka 2019 2020 kipindi alipokuwa akiitumikia Yanga katika mzunguko wa raundi ya pili ya ligi kuu ya Vodacom kipindi hiko, ambapo Bernard Morrison ndiye aliyekuwa akipiga faulu ambayo ilizaa goli kwa Yanga na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom msimu wa mwaka 2019 2020. Mara baada ya Manara kuliposti goli hilo la Bernard Morrison, kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: tuache ushabiki, hiki kiumbe kinajua bwana. Hapo alikuwa katika klabu kubwa nchi, kachetua chetu. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara. Haikuishia hapo, Manara akaendelea kusema hivi: ni vile tu Makolo wameshindwa kumtumia kisawasawa, jamaa mtu na nusu. Kwa chini Manara akaandikia ujumbe unaosema hivi: ukiacha vibweka vyake vya nje, ila kwenye pichi ni balaa kubwa, ni kiumbe adimu katika Premier League yetu. Akamtagi BM3, BM3 Bernard Morrison, hii ikionyesha kwamba kuna ukaribu uliopo kwa sasa baina ya Manara pamoja na Bernard Morrison. Ikumbukwe wakati Bernard Morrison ajiunga na klabu ya soka ya Simba, Manara ndiye aliyemtambulisha katika ile kilele cha siku ya Simba Day, na alienda kubusu mguu wa Bernard Morrison na kumuita Super BM3, mzee wa kukera. Sasa Bernard Morrison, taarifa zilizopo ni kwamba anarejea tena katika kikosi cha Yanga na Manara ameweza kumposti kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba akiwa uwanjani ni mtu na nusu, lakini anapokuwa nje ya uwanja anakuwa na vibweka. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na Bernard Morrison kusajiliwa tena na mabingwa ambao wanatarajiwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC, Yanga Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa klabu ya soka ya Simba, tuambie kwa upande wako taarifa za Morrison kujiunga na Yanga umezipokea vipi? Na kama ni mdau wa Yanga, nenda eneo la comment ka comment. Je, Yanga kumrejesha Morrison kwa upande wako taarifa hizo umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.